E bwana, kwenye pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na video ambayo ina trend hivi sasa. Video ambayo ni ya CCTV camera ikimuonesha mwanadada akinyata huku akiwa amebeba vitu kama ndoo kwenye mikono yake na akafungua geti na kuondoka. Video hii imepostiwa na mwigizaji wa Bongo Movie anafahamika kama Wolper Stylish ama Jacqueline Wolper. Kwa wale ambao mnafuatilia movie mtakuwa mnamfahamu huyu ni nani. Yes, video hii ilikuwa imeambatana na caption ama maandishi ambayo yalikuwa yakitoa maelezo na ufafanuzi juu ya kile ambacho kinaonekana kwenye hizi video. Anasema, kweli nimeamini kuna wasaidizi wengine wa kazi ni matapeli. Haijalishi utakuwa unaishi naye vipi, tena wakikuona mwema ndio wanaona kama mdhaifu, kumbe tu unamtendea tu mtu wema. Jamani, namtafuta mdada wangu wa kazi ambaye amenibia vitu vya nyumbani kwangu vya thamani. Yeyote atakayemuona naomba nisaidie kunipigia. Ameweka namba za simu hapo watu waweze kumpigia. Anasema ana wiki mbili tu kwangu, jina lake ni Pascalina, sina hakika na jina lake, na ana watoto wawili, kamwachia dada yake. Hana muda tokea afanye tukio la kutoroka, naomba sana arejee mwenyewe, maana sitaki tufike mbali. Namshukuru Mungu nina video zake na nina picha zake, kwa hiyo tafadhali ni bora aje arejeshe vitu vyote alivyoiba na kisha aende kwa amani. Ametoroka leo saa 3 asubuhi. Anasema hana hata wiki mbili, nimempa mshahara wa mwezi. Kweli dunia haina huruma, ni heri mtu kama hutaki kufanya kazi uniambie, maana mimi nina imani sio lazima kuishi na mtu kama hutaki kuliko kuchukua uamuzi wa kuniibia. Naomba sana utafute njia ya kurudisha vitu ulivyochukua kwa amani tu, sitaki tufikishane pabaya, maana una watoto. Yes, akaweka hizo video ambazo zinamuonesha huyu bidada kwenye CCTV camera namna ambavyo alivyopiga tukio na kuondoka na hivyo vitu vya thamani ambavyo amevichukua, au sio bana? Yes, shusha comment yako hapo, unazungumziaje tukio hili? Lakini pia naomba nikwambie kitu kimoja, usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter, Facebook, Twitter nimesema yes, lakini pia TikTok, pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu. Tunakwenda kwa jina kama la Hot Drop TV. Make sure uko na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi ambazo tutakuwa tunazileta kwako. Yes.